Unapoiendea njia usiyoijua, hujawahi kupita, fahamu kuwa Mungu yuko na wewe kukupa msaada, hata kama mazingira yanakuonyesha uko peke yako. Unapoiendea njia usiyoijua na hujawahi kupita, fahamu kuwa Mungu yuko na wewe kukupa msaada, hata kama kuna mazingira yanayoonyesha uko peke yako. Hata kama kuna mazingira yanayoonyesha uko peke yako. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ile ya 12 ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sasa haya ni maelezo yanayotuonyesha baada ya Ibrahim kusikia ule wito wa Mungu ya kwamba toka wewe kwenye nchi ya baba yako, toka wewe kwenye nchi ile ambayo umekulia, toka huko nenda kwenye nchi ambayo nitakuambia. Na maandiko yanasema Ibrahim akaitika, akakubali, alafu akaianza safari yake akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitazama vizuri hapa, kuanzia ule ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unaona tu Mungu anazungumza, Mungu anazungumza, alafu maandiko yanasema Mungu, alafu anasema maandiko yanasema Ibrahim akatoka aende mahali asikokujua, alafu akaanza safari yake akiwa pamoja na nani? Akiwa pamoja na Ruth. Fungua kile kitabu cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, Waebrania ile sura ya 11, Waebrania 11 ule mstari wa 8 unatusaidia kusummarize yale maelezo ya kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12. Maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 8, 11 Waebrania mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika, atoka, anasema atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo unaona Mungu akimuita Ibrahim. Unamuona Mungu akimuita Ibrahim. Na Ibrahim maandiko anasema akatoka akaenda pamoja akiwa na Rutu, aende katika safari asiyoijua. Na kitabu cha Waebrania inatusaidia kusummarize kabisa yale maelezo ambayo Mungu alikuwa ameyazungumza na safari ya Ibrahim. Alafu maandiko yanasema ya kwamba Ibrahim kwa imani alipoitwa aliitika, alafu akaenda safari yake. Sasa ukiona namna hiyo na ukisoma namna hiyo unakuja kuelewa ni kana kwamba baada ya Mungu kumuita ni kama vile Mungu alinyamaza kimya. Ni Ibrahim anaianza safari yake, anaenda akiwa peke yake. Maandiko yanasema kwa imani Ibrahim alipoitwa akaitika akaenda. Maandiko hatuelezi kwamba Mungu alimshika mkono alafu akaenda pamoja naye. Kwa unaona ni kama vile baada ya Mungu kumuita Ibrahim kuna ukimya wa Mungu katika safari ya Ibrahim. Kwa unamuona Ibrahim amefanya maamuzi ya kuendea safari, lakini huoni Mungu akitajwa mwanzo wa safari yake, huoni Mungu akitajwa alipoanza kuchukua ile hatua ya kuelekea safari asiyoijua. Huoni. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo Ibrahim alipokuwa anaanza safari yake ni kama kwamba alikuwa peke yake. Sasa fungua kile kitabu cha Yoshua, Yoshua 24, Yoshua 24 ule mstari wa 2 na wa 4. Yoshua ile sura ya 24 mstari ule wa 2 hadi ule mstari wa 4. Anasema hivi, Yoshua 24 ule mstari wa 2 hadi mstari wa 4.
Maandiko yanasema hivi, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu. Nataka uone hilo neno. Anasema nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza na uzao wake nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nimempa Esau milima Seiri amiliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Sasa kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ibrania kinatueleza tu kwamba Mungu alimuita Ibrahim, lakini Ibrahim alifanya maamuzi ya kuenda katika safari asiyoijua. Lakini kwenye kitabu cha Yoshua maandiko yanasema Yoshua anawaambia watu ya kwamba Mungu alikuwa anamwambia, anasema hivi, mimi Mungu nilienda kwa Ibrahim, nalimtwaa Ibrahim nikamuongoza kutoka kwa baba yake, akaenda katika safari yake. Nilipomtwaa nilimuongoza, lakini tu si kwamba nilimuongoza, nilihakikisha anafika Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka nikuonyeshe hapa? Kitabu cha Mwanzo ni kama vile Mungu amenyamaza kimya. Tukienda kumtafuta Ibrahim, tunamwona Ibrahim aliyefanya maamuzi juu ya kile alichokisikia, ameianza safari yake. Tukienda kwenye ulimwengu wa roho tukimuuliza Mungu, Mungu yeye anasema mimi nilienda, nilimtoa Ibrahim, alafu nilimshika mkono nikamuongoza safari yake, alafu nikampeleka mpaka Kanani. Kitabu cha Mwanzo inatueleza tu kwamba Mungu alimuita Ibrahim alafu akanyamaza. Ibrahim akachukua maamuzi akaendelea safari yake. Ile Yoshua anasema kwamba nilienda nilimtoa, nilienda nilimtoa. Mwambie jirani yako nilimtoa. Kwa watu wengine wanaweza wakasema Ibrahim uko peke yako. Ukienda kwa Mungu, Mungu anasema mimi Mungu nilienda mwenyewe nilimchukua kule kwao. Unaelewa Mungu akisema ya kwamba nimemtoa, alafu inatueleza ya kwamba Ibrahim alikuwa kwenye miungu ya baba yake. Kwa alienda moja kwa moja kwenye miungu ya baba yake, alafu akamtoa. Si tu kwamba alimtoa atoke kwenye familia ya baba yake, lakini pia alimtoa toka kwenye miungu. Ni kama vile alimsnatch Ibrahim, ni kama vile alienda akamuokoa Ibrahim, alafu akaanza kumuongoza. Ndio maana nataka niwaambie watu kadhaa hapa, ndio maana haijalishi mahali ulipo, haijalishi kwenu wanasema kuna miungu imekushikilia, lakini Mungu akiweka wazo ndani yako hata kuacha, atakuja atakutoa kwenye miungu ya kwenu, alafu ataenda na wewe safari. Aya, sijapata watu wachache hapa. Na nikueleze maandiko anasema mimi Mungu. Kule anasema Mungu alimuita Ibrahim, alafu Ibrahim akaanza safari. Kwa ni kama vile Ibrahim alikuwa anapambana mwenyewe, lakini Yoshua anatuambia Mungu anasema mwenyewe, nilienda kwa Uru ya Ukaldayo kwa baba yake kwenye miungu yao nikamtoa Ibrahim, alafu nikamuongoza mwenyewe, sikumwacha mahali popote. Kwa alienda kwenye miungu akamtoa kwenye miungu, kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu alafu katumikia na miungu pia. Kwa ili Ibrahim amtumikie Mungu vizuri, ilibidi aende amtoe kwenye miungu ya baba yake, alafu Mungu akumwacha akaanza safari pamoja na yeye. Haijalishi mahali uliko, inawezekana leo unanisikiliza kwenye redio huko kijijini sana. Ibrahim alitolewa kijijini sana, tena kule ambao kuna miungu mingi sana, lakini bado Bwana alimfuata alikokuweko akamtoa. Ninakuombea kwa Bwana Yesu akutwae mahali kokote. Nasema Yesu akutwae mahali kokote ambako umefungiwa, yeye Bwana asinyamaze kimya kwa ajili yako. Wale wanaomuelewa Bwana, ningesikia makofi mengi kwa ajili ya Jehova.
Wakati mwingine unaweza ukajidharau, ukaona kabisa mimi haiwezekani. Na ukiwa kwenye umejidharau namna hiyo, na bado Mungu anaendelea kukusemesha maneno ya kubadilisha maisha yako. Anaendelea kusemesha mawazo ambayo yanaweza kubadilisha ulimwengu. Anaendelea kuonyesha mawazo ambayo yanaweza kubadilisha hali yako. Lakini unasema Mungu mbona yuko wapi? Nataka nikwambie hivi, Mungu ambaye kwenye kitabu cha Mwanzo haituelezi kama Ibrahim alimchukua mkono, Mungu pia anaweza akaja kwako akakutoa kama alivyomtoa Ibrahim. Haijalishi kifungo kilichokufunga, Mungu akiamua kutekeleza wazo lake pamoja na wewe, yeye anaweza akaja akafungua kila kifungo akakutoa. Alafu maandiko anasema Mungu akamshika mkono, yeye akawa anamuongoza kwenye kila njia. Akifika mahali akijenga madhabahu, kumbe Mungu yuko na yeye. Akienda mahali anapigana vita, kumbe Mungu yuko na yeye. Akienda akipiga kona nyingine, kumbe Mungu yuko na wewe. Na nikwambie, Bwana hajawahi kukuacha, hata kama unajiona kama vile Mungu amekuacha. Kwa sababu kwenye maisha haya kuna namna fulani tukiwa tunatekeleza mambo yetu, tuna biashara yetu tulionayo ambayo tunaitekeleza, kuna wakati unaweza ukafikiri Mungu amekuacha. Ukienda kwa upande wa Mungu, Mungu anasema huyu mtu nimemshika. Wewe unajiona uko peke yako, na watu pia wanaona uko peke yako. Mungu anasema huyu nilimtoa kule kwao nikamleta afanye biashara huko. Mwambie jirani yako, Mungu amekutwaa na amekushika mkono. Nisikie tena sauti, mwambie jirani yako, Mungu amekutwaa na amekushika mkono. Nasema hivi, Mungu amekutwaa na amekushika mkono. Unaweza ukajiona na watu wakafikiri kwamba uko peke yako. Inawezekana pia Ibrahim kuna wakati alijifikiri yuko peke yake, lakini Mungu anasema mimi nilienda kwao nikamtwaa. Ninakuombea kwa Bwana, Mungu aje akutwae, Mungu akushike mkono, uiendee ile safari katika jina la Yesu. Lile wazo lilo nalo usibaki nalo ukajiona liko peke yako, ukajiona uko peke yako. Hilo wazo Mungu anatamani alifanikishe. Acha Bwana akutwae mahali ulikokwama katika hilo wazo, alafu aanze safari na wewe katika jina la Yesu. Wale wanaomuelewa Bwana, ningesikia makofi mengi, ningesikia amina kubwa. Haleluya! Mwambie jirani yako, Mungu amekuja leo akutwae. Nisikie tena, mwambie Mungu amekuja akutwae. Nisikie tena, mwambie Mungu amekuja akutwae. Nataka nikwambie jioni hii ya leo, Mungu amekuja kutwaa watu hapa. Haijalishi kule ambako unaonekana umeshikiliwa, lakini Mungu amekuja kutwaa watu, akupeleke mahali ambako wanajua utapata urithi wako. Na katika jina la Yesu urithi wako utaupata. Nasema urithi wako utaupata. Kama Mungu alimsaidia Ibrahim katika lile agano la kale, Mungu atakusaidia na wewe katika jina la Yesu, na urithi wako utaupata. Oh, ningepata watu wachache hapa. Nasema hivi, urithi wako utaupata. Na kwa msaada wa Bwana, kwa wewe dunia itabarikiwa, kwa wewe kanisa litabarikiwa, kwa wewe kampuni yako itabarikiwa, kwa wewe shirika lako itabarikiwa, na kwa wewe familia yako itabarikiwa. Ningepata watu wachache wanaomuelewa Bwana. Nasema hivi, Bwana akutwae, akupeleke mahali ambako utapata urithi wako. Maana anasema Mungu alimshika mkono akampeleka mahali pa urithi wake. Yesu akupeleke mahali pa urithi wako katika jina la Yesu Kristo.